Nimekuja hapa muone namna watu wanahitaji barabara yao. Kwa hivyo nakuagizeni TANROADS, ndani ya wiki 2 hizi muwe mmemaliza habari ya kupata mkandarasi. Kwa kitaalamu tunasema you are taking too much time. Iko ni kitaalamu. You are taking too much time. Finish the procedures. Hizo legal procedures hatusemi mzikiuke. Hatua za kisheria, hatua za kiutaratibu, siagizi mvunje sheria, ila naagiza haraka sana, nataka mzimalize ndani ya wiki 2, mnipe majawabu ni nani mjenzi wetu wa barabara hii, ili mimi sasa nirudi tena hapa nyumbani Kisarawe kwa ndugu zangu nikiwa na mbunge na waheshimiwa madiwani, tunakuja kumkabidhi mkandarasi kazi, ndio tunacheza ngoma ya kitaifa. Nadhani mmenielewa vizuri. Mkurugenzi, mmenielewa? Nendeni mkajadili. Najua hatua mlioifanya, mmepita huku na kule kwenda kumkagua huyo mkandarasi. Sasa nyie mnazo taarifa. Mimi ninachotaka, malizeni hatua zenu za kiutaratibu, malizeni hatua zenu za kisheria. Tunachotaka sisi tumpate mkandarasi aje kujenga barabara ya wananchi, wananchi waweze kufikisha mazao yao kwa urahisi, waweze kufikisha biashara zao kwa urahisi, waweze kufika hospitali ya wilaya kwa urahisi, waweze kupeleka watoto wao mashuleni kwa urahisi, na waweze pia vile vile wanaokwenda katika mashamba yao wawende kwa urahisi pia vile vile.
Mheshimiwa Waziri, sisi wilaya ya Kisarawe ajenda yetu kubwa sana ya kwanza, tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii ajenda ya kwanza kwa kazi kubwa anaendelea kutufanyia wana Kisarawe. Lakini jambo la pili, ajenda yetu kubwa katika miradi ya maendeleo ni swala la changamoto ya barabara. Barabara hii kama unavyoifahamu inatoka Kisarawe inaenda kipande mpaka Maneromango, inaenda moja kwa moja mpaka Vikunguru kijiji cha mwisho, inaenda mpaka Mloka Rufiji. Barabara hii ni barabara ya kimkakati. Mheshimiwa Waziri, ni kwa sababu tu sasa mvua imenyesha ndio maana unaona hapa uone watalii wakipita. Barabara hii ni barabara kubwa ambayo watalii wengi wanapita kwenda katika hifadhi ya taifa ya Nyerere. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ujio wako kwanza ni kushukuru. Ni kushukuru kwa sababu barabara hii kipande cha kilomita 34.5 kilitangazwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami. Na siku ile nilikwambia katika eneo hili, hawa watu wote wa Masaki wamekaa kimya, wanataka kusikia lini mkandarasi ataingia ujenzi uanze. Ndio hilo moja tu, kwa sababu wanajua barabara imeshatangazwa na wanajua mkandarasi ameshapatikana. Kwa hiyo leo hapa unaona wamekaa kimya, wanataka kusikia kauli ya waziri, lini kazi itaanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, jambo la kwanza hilo la kilomita 34.5 ambayo inaenda mpaka pale Boga nani pale Chale, Msanga Chale, mlima unaposhuka. Kwa hiyo na imani Mheshimiwa Waziri, ujio wako hapa utazungumza neno, kwa sababu jambo hili liko katika ofisi yako.